Na mtazamaji, taarifa za kusikitisha za hivi punde ni kuwa aliyekuwa waziri mkuu wa Kenya ambaye pia ni mgombea urais wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga amekanusha madai kwamba yeye ndiye anayelaumiwa kwa vifo vya Wakenya waliouawa Azimio la Umoja One Kenya katika maandamano ya muungano huo siku ya jana. Katika taarifa ya habari ambayo imetolewa na chanzo cha kuaminika, imeripotiwa kuwa zaidi ya watu 9 walipigwa risasi na kuuawa na polisi wakati wa maandamano ya muungano huo wa Azimio. Akizungumzia tukio hili siku ya leo, waziri mkuu wa zamani wa Kenya ameeleza kuwa Wakenya hao waliuawa na maafisa wa polisi. Kulingana na ripoti zilizotolewa na Raila Odinga, Wakenya waliotoka kuitaka serikali ya Kenya Kwanza walikuwa na amani. Wahuni waliamua kujiunga na maandamano hayo na kuweza kuharibu mali na kusababisha vifo. Raila Odinga pia ametangaza siku 5 za maombolezo ya Wakenya waliouawa au kufariki katika maandamano ya muungano wa Azimio la Umoja One Kenya siku ya Jumatano. Haya yanajiri wakati ule ule Rais William Ruto pamoja na naibu rais wa Kenya Mheshimiwa Rigathi Gachagua wakimlaumu Raila kumradhi kutokana na vifo hivi. Nikirejelea taarifa hiyo kama unavyotazama kwenye screen yako, K24 ilisema Raila Odinga, tumetangaza siku 5 ya maombolezi kwa wale watu wetu ambao wamefariki, lakini tumesema Jumatano ijayo tena Wakenya watajumuika, kutakuwa na kamukunji nyingine, wapende wasipende. Kwa taarifa zaidi, mpenzi mtazamaji, ningeomba uweze kubonyeza kiboksi hicho kwenye screen yako na uweze kusubscribe katika YouTube channel yetu ya pili kwa taarifa zaidi.